Mfalme wa Ashuru alikuwa anakuja kupiga ile nchi. Katika kipindi hicho Hezekia alikuwa ni mfalme. Ule waraka waliomtumia Hezekia aliuchukua vile vile. Bwana tusaidie sana. Akaukunjua madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaukunjua madhabahuni mbele za Bwana, akamwambia Bwana, ni kweli wale wote wamepigwa kama anavyosema, lakini wale walipigwa kwa sababu walikuwa hawana Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini mimi nina Mungu, ninaamini kwamba hatutopigwa. Bwana tusaidie sana. Kwa kuanzia kesho jioni, wewe njoo na waraka wako. Bwana tusaidie sana. Moyoni, waraka wako, waraka wa mapito yako. Bwana tusaidie sana. Tuje tukunjue mbele za Bwana. Bwana tusaidie sana. Tunakutana kila siku jioni.
Je, nyinyi ni mbwa hata kumenijia kwa fimbo?
Bwana tusaidie. Na pia Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Bwana tusaidie sana. Mimi neno langu limesimama hapa. Yule Mfilisti alimlani Daudi kwa miungu yake. Kumbuka watu wa Mungu, kanisa la Mungu, Daudi alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini kabla ya yule Mfilisti kupigana na Daudi, alimlani kwanza kwa miungu yake, ndo aone sasa kujiinua ule mkuki ili amchome nani? Daudi. Tuko pamoja? Goliath alimlani kwanza Daudi, hakuangalia kwamba Daudi alikuwa kwa mafuta. Hapo tuko pamoja? Hakuogopa mafuta ya Daudi, ila alichokianza alianza kumlani kwa miungu yake. Kwa hiyo tunapoingia mbele za Mungu, anapotuongoza hapa, ebu nenda mbele za Mungu ukikataa maneno yote yaliyotamkwa, yanayotamkwa na wachawi na nini, wakitamka mbele za miungu yao, wakitamka jina lako, wakilisema vibaya, ukatae maneno yote yaliyosema, yanayosema njia panda, yanayosema kwenye miti na mawe, ukatae, uyafute. Bwana tusaidie sana. Umwambie Bwana, nakataa maneno yote yanayosemwa na adui zangu, nafuta yaliyosema kwa wachawi, nafuta yaliyosema kwa waganga wa kienyeji, ufute.
Haleluya.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Una ahadi nyingi, umepakwa mafuta, lakini bado adui haachi kukunenea akisema kikulani kwa miungu yake, kama alivyokuwa anafanya Mfilisti huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuje mbele za Mungu.
Amen. Hebu fuata sala inasema, E Mungu wangu, nataka rehema.
Ee Mungu wangu, nataka rehema.
E Mungu wangu, nimepiga magoti madhabahuni pako, nataka rehema kwa ajili ya roho yangu,
Ee Mungu wangu, nimepiga magoti, naomba, ninataka rehema kwa ajili ya roho yangu,
nafsi yangu, mwili wangu na moyo wangu.
nafsi yangu, mwili wangu na moyo wangu.
Nipe rehema zako, unirehemu.
Nipe rehema zako, unirehemu.
E Mungu wangu, nakiri kwamba nimetenda dhambi mimi mwenyewe na taifa langu, tumekosa Bwana.
Ee Mungu wangu, nakiri kwamba nimekutenda dhambi mimi mwenyewe na taifa langu, tumekosa Bwana.
Ninaungama, natubu kabisa, naomba unisamehe, usamehe taifa langu kwa jina la Yesu.
Ninaungama, nakiri kabisa, naomba unisamehe, usamehe taifa langu kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, usihesabie hatia yoyote juu ya mabaya haya tuliyoyafanya.
Ee Mungu, usituhesabie hatia yoyote juu ya mabaya haya tuliyoyafanya.
Yona alikwenda Ninawi akatangaza ubaya wa Ninawi.
Alikwenda Ninawi akatangaza ubaya wa Ninawi.
Walipotubu, Mungu uliwasamehe.
Walipotubu, Mungu aliwasamehe.
Neno lako linasema wewe ni Mungu mwenye rehema, usiyehesabu mabaya.
Neno lako linasema wewe ni Mungu mwenye rehema, usiyehesabu mabaya.
Ee Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba rehema kwa ajili ya taifa langu, juu ya mambo yote yaliyolalamikiwa.
Ee Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba rehema kwa ajili ya taifa langu juu ya mambo yote yaliyoandikiwa.
Tumekosa pamoja nao katika nchi hii, tumekiri mengi, tumetamka mengi, tumekosa kabisa kwa maneno yetu na mawazo yetu Na matendo yetu.
Nimekosa pamoja nao katika nchi hii. Tumetamka mengi, tumekosa kabisa na mawazo yetu na matendo yetu.
Ee Mungu, tusamehe Bwana.
Ee Mungu, tusamehe Bwana, futa hatia iliyoko mbele yako, uifute kabisa.
Futa hatia iliyoko mbele yako, uifute kabisa. Ee Mungu, utuepushe na uharibifu unayeweza kutokea, kwa kuwa neno lako linasema Waninawi walipotubu wakavaa nguo za magunia, wakajipaka mavumbi, Mungu uliona ukawasamehe.
Ee Mungu, utuepushe na uharibifu unaoweza kutokea, kwa kuwa neno lako linasema walipotubu wakavaa nguo za magunia, wakajipaka mavumbi, Mungu uliona ukawasamehe.
Nasi tumepiga magoti, ni ishara ya kwamba tuko chini ya uwepo wako.
Nasi tumepiga magoti, ishara ya kwamba tuko chini ya uwepo wako.
Tunaomba rehema, rehemu Bwana.
Tunaomba rehema, rehemu Bwana.
Hii ni ishara kwamba tunanyenyekea.
Hii ni ishara kwamba tunanyenyekea.
Naomba uturehemu sisi na vizazi vyetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba uturehemu sisi na vizazi vyetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, turehemu sasa.
Ee Mungu, turehemu sasa.
Neno lako linasema kabla ya mambo yote nataka dua zifanyike kwa ajili ya hao viongozi.
Neno lako linasema kabla ya mambo yote nataka dua zifanyike kwa ajili ya hao viongozi.
Ee Mungu, tunaomba sasa kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya komandi yote ya majeshi, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, tunaomba sasa kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, jaza hekima ndani yao na moyo wa unyenyekevu juu ya wanaowaongoza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu wangu, jaza hekima ndani yao na moyo wa unyenyekevu wanaoongoza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mabaya yote yanayopangwa yasiwe na madhara juu ya watu wako uliowakusudia, kwa jina la Yesu.
Mabaya yote yanayopangwa yasiwe na madhara juu ya watu wako uliowakusudia, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa najikabidhi mikononi mwako, ninakabidhi familia yetu, mume au watoto wake na watu wengine wote waliopo karibu yetu, kwenye mji wetu.
Kuanzia sasa najikabidhi mikononi mwako, nakabidhi familia yetu, mume na watoto wake na watu wengine wote waliopo karibu yetu, kwenye mji wetu.
Neema ya Bwana ikawe juu yao.
Neema ya Bwana ikawe juu yao.
Ardhi yetu uisamehe kwa ajili ya malalamiko ya damu zilizotokea, kwa jina la Yesu.
Ardhi yetu uisamehe kwa ajili ya malalamiko ya damu kwa jina la Yesu.
Utusamehe Bwana, ututakase Bwana, utuponye Bwana,
Utakase Bwana,